Anachukua nafasi kuimarisha kwa kuhakikisha kwamba mbolea anatia mwenyewe kwenye mahindi na unatendeka. Wananchi wapi nderemo, wapi shangwe na vifijo kwa gavana wetu?
Sorry.
Tarehe ya pili mnamo
Baadhi ya hii mashamba yetu si hili pekee, tuko na eka 60.
Okay.
So kuna ile mashamba tunatumia kutengeneza silage na kuna ile mashamba tunavuna mahindi, na kulingana na hii mbolea tunakuwa average ya 20 to 25 bags per acre.
Okay. Okay. Ah, very well.
Yes.
Sasa leo ni siku ya top dressing, eh?
Ya, tunataka hata tulikuwa tunangojea, so umefanya mzuri kufika, tunataka tutop dress hii mahindi.
Okay.
Yes.
Ah, very well. Mkulima Evans ametumia mbolea ya county. Tumeleta pia mbolea ya top dressing. Tumeshaanza kufanya top dressing leo. Ni mbolea ineyo ili mu ofisi ya ward administrator. Ukienda kule ni shilingi 1350 na ukule mbolea unaenda kuweka kwa mahindi, kwa sababu sisi tunataka kufukuza njaa Kakamega County. Msimamo wangu ni ya kwamba wale watu wa Shanta Gold ama kwa gold mining lazima tuongee. Mimi sitaruhusu mtu kuhamishwa mahali ambapo anaishi. Tumeelewana vizuri? Amundu yazokubola mbuo mbumuye muzia bundu undi tawe. Na nimeambia watu wa Shanta Gold, your mining activities hapa Ikolomani must be put to a hold. Lazima tuongee ili tujue watu wetu wanasaidikwa namna gani. Ndivyo wanaweza fanya mambo ya mining bila kuhamisha watu. Na mimi nimesema lazima tuongee na watu wa Shanta Gold na mtu yeyote ambaye anataka kuja kufanya mining hapa, the first condition, hakuna kuhamisha watu.
Angetembea tu.
Kutia wakfu rasmi utiaji wa mbolea katika mahindi yetu, ambaye ni njia moja ya kunawirisha na kama mojawapo ya nguzo sita kuhakikisha kwamba tunapiga teke njaa, kuimarisha masuala ya kilimo katika kaunti 037. Na kuja kuhakikisha kwamba mwenyewe anachukua nafasi kuimarisha kwa kuhakikisha kwamba mbolea anatia mwenyewe kwenye mahindi na unatendeka. Wananchi wapi nderemo, wapi shangwe na vifijo kwa gavana wetu? Tarehe ya pili mnamo mwezi wa tano inathibitisha kwamba gavana wetu mahala palipo na magari, ili tupate kusikiliza gavana wetu mchapakazi ambaye pia ni mwenyekiti kunako baraza la magavana masuala ya fedha na mipango.
Sasa baadhi ya hii mashamba yetu si hili pekee, tuko na eka 60.
Okay.
So kuna ile mashamba tunatumia kutengeneza silage na kuna ile mashamba tunavuna mahindi, na kulingana na hii mbolea tunakuwa average ya 20 to 25 bags per acre.
Okay. Okay. Ah, very well.
Yes.
Sasa leo ni siku ya top dressing, eh?
Ya, tunataka hata tulikuwa tunangojea, so umefanya mzuri kufika, tunataka tutop dress hii mahindi.
Okay.
Yes.
Ah, very well.
Ya masuala ya chakula na ukulima katika kaunti ya Kakamega anaitekeleza. Wananchi, wapi nderemo na fijo?
Haya. Sasa
Sasa niwaombe wananchi sote tuandamane mpaka mahala palipo na magari ili kuweza kuisa.